Na miungu mingi imejifisha na kisomo ya kisasa. Unaona hii inaandikwa star, stars, your stars, inaandikwa column ya your stars, ulizaliwa lini, unaangalia nyota yako. That is seeking other gods according to the Bible. Inasema usifuate watu wale wanafanya astrology. Na ukifuata mambo haya utakuwa umejiweka mtego. Miungu imejifisha siku hizi na powder ya kukufanya uwe lucky, perfume hiyo ukiweka watu wanakupenda, mafuta ukijipaka hiyo watu wote watakufungulia mlango. But these are witchcraft things, vitu vile vizuri, vitu beautiful, but they are gods. Shetani hawezi kujificha kwa kitu agiri, anajua hutataka. Anajificha kwa earrings ambazo ni appealing. Unaona hizo earrings, ai, unaona hizi zitawacha tena, ni cheap, zinauzwa pesa mzuri na ni beautiful. Ukishaweka unaingizwa kwa list, ongeza yeye kwa list, unaingizwa kwa list na haujui. Sasa unaona ukifuatwa na tupepo unashindwa, kwa nini anafuata fuatwa? Unaukemea katika jina la Yesu. Unaanza kuota ndoto zile zinaotwa na watu wanafuatwa na spirits. And it is because you are dirty. Ukiangalia 1 Corinthians chapter 10 verse 14. Tasoma maneno neno mbili tu kwenu, alafu nimalize. 1 Corinthians chapter 10 verse 14. Inasema hivi. Korintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 14. Unasema habari ya sisi tusifuate miungu. Inasema kwa ajili ya hayo wapenzi wangu, ikibieni ibada ya sanamu. Idols na idol worship. Biblia inasema suluhisho si maombi, ni kutumia miguu. Free, FLEE. Ni ukibia mpaka nguo ijiinue hivi kwa upepo. Ukiulizwa unakimbia nini? Nimesikia miungu, nimesikia gods. That's what the Bible says. Ndio tulisoma na nyinyi another time hapa ya kwamba ukiona dada fulani, ndugu fulani, tukikutana damu yangu na yake zinafanya kazi, zinataka tufanye dhambi. Biblia inasema tufanye nini? Hawezi kusimama hapo nasema blood of Jesus, holy angels, anointing, power. You are supposed to exchange your feet very quickly, very quickly, and depart from the scene. Na uingie mat, uende. Lakini hauwezi kukaa hapo tu unasema Lord protect me. Hii mtu nikimuona sijui nasikia nini, protect me. Uprotectiwe na Mungu mwenyewe amesema free. Cases zingine ni kukimbia. Hata kama ni kazini itabidi ukimbie hiyo kazi, Mungu atakupatia ingine. Hata kama ni church itabidi ukimbie church ingine, kwa sababu sasa you can't do these things. So ile ya pili ambayo tumeambiwa free, it is from idols. Na idols sasa ni vitu vile ambavyo tunaona zinaonekana na macho, but behind them is a spirit. Behind them is a spirit. Kitu appealing, but behind it is a spirit. Nguo mzuri, lakini behind it is a spirit. Na tunatakana tukiwa vijana tuwe discerning, kwa sababu vijana wanapenda vitu vimeandikwa andikwa, unapenda vitu ambavyo ni rare, vitu ambavyo ni wewe tu uko naye. Please take care. But kwa sababu idols zimeondoka kwa michongo ya miti. Sasa hapa ukichonga kimtu hapa uambie watu huyu mtu atamsaidia, nyote mtasema hapana, nisaidie na nini? Lakini t-shirt iko na vitu vimeandikwa hivyo, iko na kaskal, inaonyeshana ya kwamba wewe hauchezewi. Hiyo ni appealing, but these are gods. Na ukishaivaa unaona spirits zimeanza kukufuata. Hai, unaona hakwendi vizuri, kwani nataka kugongwa na gari anywhere? But you are being followed by spirits because you have their things. Ukiwa na mali ya maroho, maroho inakufuata. Bwana Yesu asifiwe. So inasema kwa ajili ya hayo mapenzi wangu, ikibieni ibada ya sanamu. So flee from idols. Flee. Mtu akikwambia twende mahali tutasaidika, alafu wanatumia chumvi, wanatumia Biblia. Kwanza vijana wengine wakiambiwa huyo hatumii vitu nyingi, in fact anatumia Biblia tu. Anafungua Biblia, anaona mahali wewe umeandikwa. Wewe ni jiga ya saa ngapi? Biblia ikiandikwa ulikuwa?
Alafu unaambiwa unaitwa fulani, hapa hata Biblia inaandika juu yako. Unasema imagine Biblia imeandika. Si Bible. Huyo mtu anaitwa diviner. Anaona na roho na kile anasoma wewe ukisoma hapo hautakiona. Because it is a god. Is an idol worship. Amen. Hata mtu akikwambia unaonanga vile nasaidika hii, unaona niko na pesa kama saa hii, nikiitisha mtu pesa lazima anipatie. Unafanyanga nini? Unataka kujua hii, kuja nikuonyeshe. Wewe sasa umeingia njia ya idol worship. Na Biblia inatuambia tukule jasho yetu. Si hata mimi unaona nimebeba kakitambaa hapa. Ndio nikitoa jasho na pangusa. Alafu nikimaliza, mpende msipende, nitaitisha sadaka. Si hata mimi ni worth kupewa sadaka maana nimetoa jasho. Sasa wewe kwa nini unataka kupata pesa na haujatoa jasho? Ati upate free uitwe tu na simu. Hello, angalia simu yako iko 20,000. Kwanza ukiona hivyo hivyo wewe utakuwa sacrifice hivi karibuni. Watakusacrifice. Ukiona umeanza kupokea pesa kwa simu na hakuna kitu umefanya, wewe tayari ni dhabihu. You are a sacrifice. Somebody wants to sacrifice you. Na kwa hivyo ukisha kula hiyo pesa wanakuambia ni hivyo. Ulikula pesa yetu. Unaambia nitawarudishia. Hapana, hautarudishia, ulikula. Then it will be bas, especially you ladies, usipate pesa haina explanation, hata kama uko in the red. Hata kama unatembea miguu ukielekea Githurai. Eda, babu zetu walitembea na hakuna kitu iliwapata. Hata mimi nimewahi kutembea mpaka Roysambu na nikasikia miguu inauma sana. Na niko hapa nikihubiri na sitembei, niko na kangari. So tembea, Bwana asifiwe. Mimi nimetembea Dandora mara ngapi? Nilikuwa naishi Dandora phase 2. Hapo karibu na sinema hapo chini ndio nilikuwa naishi. Mara ngapi nimetembea hapa? Nakuja town mpaka naenda Uhuru Park, niweke miguu juu kidogo ipoe. Ni moto. Leo sitatembea, leo nikitaka kwenda Dandora nitaenda na gari yangu. So na wewe saa hii ukubali kupitia mambo mazito, lakini uachane na miungu. Amen. Hata ukienda ukute mama yako akwambie, my daughter, my son, mimi sitaki uteseke. Kuna tu vitu utaenda naye, uweke tu kwa nyumba ndio watu wakusaidie. Usibebe. Wachana nazo. Mwambie mama yako maneno ya imani. Amen. Na usidanganywe na watu wale wako na pesa wakuambie kuna vitu walifanya. Kama wewe ni wa pesa, hata ukose kufanya kazi itakuja tu. Kama wewe si wa pesa, hata usome uende ng'ambo, utaenda Amerika urudi na kisugu tu na hakuna pesa. So pesa ni Mungu anapeana, mali ni Mungu anapeana. Haleluya. Na huyo Mungu ndiye anakuja, anafanya tukuje hapa tumtafute, ndio tujue tulikuwa tukue nini hapa duniani. Amen. Nilisikia mzee akituambia alikuwa anauza makaa. Akasema niliuza gunia moja ya makaa, nikapata pesa ya kununua gunia mbili, nikauza mbili, nikapata tatu. Na sasa siku moja nikapata, nikauza nikanunua lori mzima. Nikatoka hapo nikanunua lori ya pili. Akaongea akaongea, wewe enda ufanye the same uone kama utapata pesa. Kwanza ukienda kuuza hiyo gunia moja ukimaliza, hautanunua ingine. Utakuwa umekula hizo pesa zimekwisha. Maana line yake sio ya kwako. Tafuta Mungu. Haleluya. Tafuta ujue Mungu anataka nini na wewe. So tuangalie Romans chapter 1 verse 21. Inasemaje habari ya miungu mingine? Na hii iwe onyo kwako na kwa your sisters na brothers zako, usikubali wakupeleke njia ya miungu. Amen. Hata wakikwambia kanisa imekusaidiaje? Wokovu imekusaidiaje? Waambie ni Mungu anajua, mimi sijui. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapana waambie hainisaidii yenyewe. Tangu uende na uanze maombi umesaidika? Sisaidiki. Na maombi unajibiwa? Sijibiwi. Kuja tu kupeleke, usiende. Hata ukiambiwa ati utaenda kuongea na watu wale walikufa, usiende. Biblia inaita nini? Talking with the dead people. Isaia anauliza, watu waliokufa watasaidiaje walio hai? Imagine mtu amekufa mpaka amezikwa, amekauka hivi, meno imetoka nje, alafu useme ati atakusaidia na wewe unapumua vizuri. Hiyo ni ujinga ya saa ngapi? Atakusaidiaje? Dead people cannot help us. Bwana Yesu asifiwe.
So usijidanganywe uende kutafuta miungu ya watu wale wamekufa. Idol is a physical thing representing powers, representing good luck, representing shield, favor. Hiyo ndio vitu watu wanadanganywa naye. Utakuwa na power, utapata good luck. Mimi mara yangu ya kwanza nikiwa kijana kudanganywa, nikatafuta miungu mingine, na hiyo miungu ndio iliharibu maisha yangu sana. Ni ndugu mmoja tulikuwa tunafanya kazi ya hoteli. Watu wote wanamwambia wewe, kabla sijaenda kuja hapa, wanamwachia pesa. Hiyo ni tip yako. Mimi nimesimama hapo na shida, mbona sipewi? Mwingine anakuja anakula kuku, anakula nini, akiondoka anasema we kuja hapa, kuja hapa, anampatia pesa. Hata ni yeye alikuwa ananigabia. Nikamuuliza, where is the secret? Akaniambia unataka kujua? Yeye kuja nikuonyesha. Akanionyesha hapa kwa suruali ndio hii. Nikamwambia hiyo ni nini? Akaniambia unataka? Na I was introduced to idol worship. Na nikamwambia nataka. Akaniambia serious eh. Akaniambia niape nifanye hivi. Watu wanasupua watu wale wengine. Tunaenda kwa miungu hapa. Eh? Uliza jirani, umeshapelekwa kwa miungu ama ndio unasikia mara ya kwanza? Muulize. Oh, ni mara ya kwanza? We, mumesikia mara ya kwanza? Gods. Hata zingine zinawekwa kwa nywele tu. Ukiona mahali mtu ameweka nywele hapo ndani ka God. Kako hapo ka God. Na kuwa na kamiungu na Mungu wa mbinguni ni ku attract vita. Utapigwa na Mungu. Sikiza vile Biblia inasema Romans 1 verse